Asante. Umesema wewe ni Mkristo, sio?
Ah.
Unaenda kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed Team, House of Yahweh, Helicopter of Christ Ministry, Airport of Christ Ministry, Shakahola. Unaenda gani?
Seventh day.
Eh?
Seventh day.
Oh, Seventh Day Adventist Church.
Eh.
Wewe ni mtu unayekwenda siku ya saba, kweli si kweli?
Eh.
Hiyo siku ya saba ni siku gani?
Saturday.
Saturday. Kwa hivyo wewe sasa hivi leo ni siku gani leo?
Wednesday.
Wednesday. Nikienda kanisani leo Wednesday nitapata kifuli ama sitapata kifuli?
Wote naenda tu Mungu.
Ado nasema hivi, Saturday ndio kanisa mnaenda kushiriki, kweli si kweli?
Saturday.
Lakini hiyo siku nyingine isiyokuwa Saturday kanisa imefungwa, kweli si kweli?
Eh, hiyo ni kazi.
Ni kweli, eh? Si ni kweli?
Lakini tunaombanga Mungu.
Sasa hebu sikia maandiko yanasemaje, mpe huyo.
Naam baba.
Qur'ani sura ya 11 aya 114.
11:114.
Al-Karim inasemaje?
Safi. 11:114. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema wacha nikukamatie 11:114.
Inasemaje baba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri.
Ndiyo. Ehe. Za nini? Maliza. Ehe. Ndiyo. Mpe mic. Muislamu anaambiwa asimamishe sala katika ncha mbili za mchana, yaani adhuhuri na alasiri. Adhuhuri ni mwendo wa saa 7, alasiri ni kama sasa hivi tumetoka msikitini. Kweli si kweli?
Eh, kweli.
Mpatie malize maandiko.
Niendelea kusema na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Na nini? Mpe. Kuna swala zingine Waislamu wanaswali wakati wa usiku, wakati wa magharibi ni saa 1 ikielekea, kweli si kweli?
Kweli.
Alafu isha ni saa 2, kweli si kweli?
Kweli.
Hebu sikia sala ya mwisho hapo, teremka mwalimu.
Naendelea kusema na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Kumbe Waislamu wanasali mara tano kwa siku, yaani Waislamu wanasali kila siku, lakini nyinyi Jumamosi mpaka Jumamosi.
Siku Jumamosi.
Mpatie huyo. Mungu anasema, Yesu anasemaje? 18:1 Luka.
18:1 Luka, wale wenye kuandika Luka 18:1.
Ehe. Sasa ukiwa unasali mara moja kwa wiki, ukifa katikati ya wiki tunakwenda jehanamu. Kwa maana umemsahau Mungu wiki mzima.
Safi.
Teremka mwalimu.
Safi, nasema 18:1 Luka nasema akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Ehe. Ndiyo. Eh. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe kijana. Imepasa kumwomba Mungu siku, na Waislamu wanaomba Mungu siku, na wewe Jumamosi mpaka
Sote. Sote. Wote kila siku wanaomba.
ngoja kidogo. Kanisa leo kanisa imefunguliwa mpaka siku gani?
Hapana. Jumamosi.
Unafika Jumamosi unapata kanisa imeanza kumea nyasi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Wiki mzima hampo, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mmehama, si ni kweli?
Eh.
Sasa umesema kanisa yako wewe, umesema wewe ni dini yako wewe ni Msabato, kweli? Hebu mpatie huyo. Kutoka 28
Kutoka 28 kwa wale wenye kuandika, acha nikukamatie Kutoka 28.
inasemaje? Ehe. Kamata mwalimu.
Kutoka 28 niko pale mwalimu wangu anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi.
Ndiyo. Ehe. Ufanye nini? Usiniangalie mwalimu, endelea.
Safi, nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndiyo. Lakini ndiyo. Hebu mpe maiki. Maandiko yanasema ikumbuke siku ya nini?
Saba.
Siku ya Sabato. Kweli si kweli?
Sabato.
Na wewe umesema dini yako ni Msabato, kweli si kweli?
Eh.
Kweli si kweli?
Kweli.
Sabato ni dini ama Sabato ni siku?
Nendeni.
Mpatie asome tena, rudia.
Inasema Kutoka 28, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Ikumbuke siku gani?
Sabato.
Kumbe Sabato ni nini?
Ni siku.
Sio nini?
Sio nini.
Sio dini. Kumbe wewe hauna nini? Ndugu yangu, kumbe wewe hauna nini?
Eh. Ni dini tu.
Hauna dini. Na mtu ambaye kwamba hana dini siku ya kiyama anakwenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Hapana.
Kama hauko tayari kwenda jehanamu, mpatie huyo. Mpatie huyo baba.
Naam.
3:19 Qur'ani inasemaje?
3:19 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Nasema bila shaka
Ndiyo. Muoneshe, napenda maandiko yanafunguliwa.
3:19 tuko pale mwalimu wangu, nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Kumbe wewe ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu itabidi uwe dini gani?
Uislamu.
Lakini kama unataka dini itakayokufikisha kwa shetani utachagua dini gani? Wewe unakwenda kanisani, mpe huyo Ufunuo 2:11.
2:11 Ufunuo.
Hata nimtangazie kiasi.
Wacha 2:11 Ufunuo wa Yohana, ili angalie vizuri aweze kuona.
Inasemaje? Aweze kuona.
2:11 Ufunuo wa Yohana, wacha angalie. Nasema yeye aliye na sikio asikie neno hili ambayo Roho yaambia makanisa.
Ndiyo. Ndiyo. Ambayo ndiyo. Teremka.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mashallah, endelea. Ndiyo. Na ndipo. Ndiyo. Cha nini? Mpe. Hapo kanisani kuna kiti cha enzi cha nani?
Ya Shetani.
Asante. Na tumepata kwamba ukitaka kwenda katika uzima milele itabidi bila shaka dini ya haki dini gani?
Mosque
Mpatie huyo 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Nasema
Alafu leo Hussein pia usisahau Ustadh Abubakar Hussein yuko.
safi, tuko pamoja.
Niteremka.
Nasema na kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe kipaza sauti. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ala, kumbe ukitaka kuingia katika nyumba ya Mungu itabidi uingie katika nyumba gani?
Mosque. Mosque.
Msikiti. Je, uko tayari kwenda msikitini?
Tapanga.
Angoja kidogo, hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha? Angalia hao wote wanakukaribisha. Umeona? Yaani Waislamu wanakupenda. Waislamu wanafanyaje? Yaani Mungu alipanga leo, sio tutapanga leo ndio siku yako. Leo ndio siku yako. Sawa baba? Hebu sikia maandiko yanavyosema. Hebu ngoja kaa hapo chini nimsalimie kijana, alafu nirudi kwa mzee, kwa maana mzee ana maneno mazito sana. Narudi kwake muda si mrefu. Kijana, hujambo?
Jambo.
Toa sauti. Umekula ama umefunga pia wewe?
Nimefunga pia mimi.
Umefunga Ramadhani?
Hapana.
Oh, umefunga nini?
Mimi Mkatoliki.
Ah, wewe Mkatoliki. Asante. Hebu nikuulize, zamani kwenye kanisa Katoliki tulikuwa tunaimbaga wimbo mmoja inasema nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Iko bado ama ilitolewa?
Niko bado.
Oh, iko bado. Asante. Sasa umefunga asubuhi hujakula chochote? Tumia maji.
Nimetumia.
Umekula nini?
Nilikunywa tu chai.
Oh, ulikunywa chai lakini hujakula lunch.
Sijakula.
Asante. Lakini mimi nilisikia Wakatoliki wakifunga, kama walikuwa wanakunywa chai ya maziwa wanabadilisha, wanakunywa chai ya rangi. Kweli si kweli? Kama walikuwa wanakula nyama, wanachakula nyama, wanaanza kula maharagwe. Kweli si kweli?
Nyama inakuliwa tu Friday peke yake.
Friday peke yake. Lakini siku zingine mnakula nini na nini?
Siku zingine unapaswa kukosa meal moja, alafu tena ndo nini.
Okay, sasa hebu angalia, hebu nikuulize. Sasa wewe unafunga, lakini unafunga vipi? Unafunga pengine unakunywa chai asubuhi. Lunch unaruka, si kweli?
Eh,
Hebu sasa maandiko yanasemaje? Unataka ufunge saa ngapi mpaka saa ngapi? Waamuzi 20:21. Waamuzi 20:21.
Waamuzi 20:26. Haya.
Haya, 20:26.
Waamuzi sasa tunasema Waamuzi nasema ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
Ndiyo. Teremka. Ndiyo. Ndiyo. Wakaenda Betheli na kulia. Wakaketi hapo mbele za Bwana. Ndiyo.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Waislamu wanafunga kuanzia mwacheo ya jua, kabla ya jua kuchomoza alfajiri mpaka saa ngapi?
jioni.
Na Waisraeli walifunga tangu asubuhi mpaka saa ngapi?
Biblia imesema walifunga kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi? Hebu rudia nisikie, namuonesha kama ni Biblia hiyo. Teremka.
Waamuzi, yani Judges 20:26 Waamuzi nasema ndipo wana wa Israeli wote.
Inasemaje?
15:17.
Haya mzee, ile nakupatia andiko mbili alafu swali lililokuuliza. Subiri kidogo. Andiko nasomewa. Andiko nasomewa, lakini nataka hivi. Leo mambo ya leo si mjadala. Leo ni uliza ujibiwe. Nataka unipatie andiko katika Biblia nzima kuanzia Genesis hadi Revelation ya kwamba kuna nabii yote aliyekuwa Mkristo. Ama kuna pale popote inasema Kristo nini?
Ni dini.
Leo natubatiza.
Tunaenda kanisani.
Msoma mwalimu.
Haya, 15 17.
Ndio.
Inaitangwa golden chance ya kuokoa Waislamu. Umesema nianze ngapi?
Uko 1 Corinthians 15, tusomee 14 then uende hadi 17.
Haya.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Endelea. Asante.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Kwa sababu gani? Ambaye ikiwa wafu Kristo naye
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Haya, mpe mic. Unataka kumaanishaje mzee?
Nimesema siku ya leo tusome hiyo maandiko mbili. Tumesoma kwa Quran na tumesoma kwa Biblia.
Na Biblia.
Yule Isa ako ndani ya Quran hakufufuka.
Ndio.
Yule Mesia ama Jesus Christ yule ako kwa Bible alifufuka.
Ndio.
Na nimesema kitu moja, tukiwa tunaandikiwa hiyo andiko 1 Corinthians 15, Ukristo, mtu wote anajiita Mkristo, imani yake ama what we call pillar, pillar, si unajua pillar, guzo, ati hiyo guzo ikiguzwa ina collapse, hiyo nyumba inaanguka.
Ndio. Ndio. Yaani nguzo. Inaanguka.
Hakuna. Ukristo umesimama na pillar moja, that Jesus died, was buried and resurrected. Yesu alikufa
Akafufuka, akazikwa, akafufuka, sio?
akafufuka baada ya siku tatu.
Baada ya siku ngapi?
Kama hiyo siku tatu, kama hiyo sio ukweli, hakuna Ukristo. Ukristo, ngoja, ngoja, unajua ni mimi ndio naleta hii point. Kama hiyo haikufanyika, Ukristo una collapse na hakuna Ukristo.
Ndio. Ndio.
So Christianity rests on this pillar ya resurrection.
Asante sana. Sasa mzee wangu, tusipoteze muda.
So, ngoja, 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 sio muda. Unajua kuna kitu nitaclear for the watu wengine hapa maisha yao, hata wako wengine umri wangu na hawajaisikia ile point nataka kutoa sasa hivi. Yes, so that's why it's very important to me. So what I'm trying to say, Jesus Christ ama nyi Islamu anamuita Isa, kulingana na Quran hakufufuka,
Ndio. Na kulingana na Biblia, mpewe kwanza.
alifufuka. Ngoja, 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 ngoja.
Mpe kidogo mzee. Mpe mzee tafadhali, mpe kwanza. Tumekuelewa. Chukua mic. 15 15 wa Korintho wa kwanza andiko lake.
Maandiko matakatifu inasema, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, alimfufua Kristo ambaye hakufufuka.
Andiko lake alitoa. Ndio. Ndio. Kwa nini? Ndio. Ambaye ndio. Mpe Waislamu takbir. Mzee wangu.
Ngoja, ngoja. Unajua Bible nilikuambia jana, mimi ndio nitakusomesha.
Nani?
Mimi ndio nitakusomesha.
Ala.
Haya, turudi hapa juu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo mzee.
Ngoja, ngoja.
Ngoja kidogo, nasema hivi.
Ngoja, ngoja.
15:15 wa Korintho wa kwanza inasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Ngoja.
Jibu swali kwanza. Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Ukienda hiyo direction hakuna pahali tutaenda. Ile kitu nataka kukuambia ndio nikusomeshe Bible. Mimi ndio nitakusomesha Bible.
Wewe.
Ngoja. Hebu fanya hivi na tuchukue na haraka. Rudi hapa 1 Corinthians hii vizuri. Pale ametusomea saizi.
Ndio.
Kuna kitu tunaitanga context. Context ni kumaanisha kama nataka kukuambia story pale verse 15, lazima nianzie pale juu nikuelezee hii story yote ina flow inaenda wapi.
Ndio. Ndio. Kwanza kidogo, dakika moja. Mchungaji enda pande ile kidogo.
Dakika aje pande hii.
Dakika moja tu atasalimia kwanza mchungaji alafu nakuja. Dakika moja mzee, tulia tu.
Wacha tusalimie na pasta.
Songa pande ile nyingine.
Kuja pande hii.
Yeah. Anasema hapana, wajua kidogo mic inakuwa mbali na
Haya. Wewe na wewe uko mbali na unaniogopa.
uko mbali na mic. Kiti iko hapo, kiti iko hapo ndugu Ero.
Usiniogope kakangu. Acha tukutolee hii basi.
Hataki kukaa karibu na wewe. Hebu mpe mic.
Ananiogopa. Na mimi ni binadamu tu kaa wewe bana. Vipi bana?
Haya, mpe mic.
Salimie kwanza. Mambo mazuri. Karibu huku kwangu bana.
Leo pastor, usikimbie kama jana tafadhali. Usiseme maneno alafu unakimbia. Ndugu unaitwa nani?
Naitwa Pastor James.
Pastor James kutoka kanisa gani?
Yes. Sabato.
Wewe ni Msabato. Asante sana. Swali lako?
Swali langu, nimekuta hapa watu wakipayuka payuka. Sema ndio. Watu wakisema Sabato ni dini ama sio dini. Mimi najua kwamba Sabato ni dini iliyoanziliwa na Bwana Jehova Mungu mwenyewe.
Andiko.
Hoja, nyinyi mtasoma maandiko.
Awe tuoneshe, tutasoma sisi.
Vile jana nilikuja hapa, hivyo ndivyo nilipo. Mimi sijuangu kufanya mapinganifu katika neno la Mungu.
Nakuuliza mzee wangu, umesema jana ulipotoka hapa ulisikia Waislamu wakileta porojo ya kwamba Sabato ni siku ama ni dini, kweli si kweli?
Nilikuta watu wakiulizwa
Subiri kidogo. Wewe ukasema Sabato ni nini?
Sabato ni dini kama dini zingine.
Sasa uko na andiko popote Sabato ni dini? Karibisha wageni, wapatie kiti. Wapatie kiti hao. Kaeni chini ndugu yangu, kaeni chini hapo. Sasa ndugu yangu, mimi nakupatia kijana mdogo hapa kidogo akusalimie tu, akueleze kuhusu Sabato.
Amen.
Baada ya kueleza kuhusu Sabato, tunaingia naona kuna wageni wamekuja wengi. Na tuweke swali moja moja, hataki kukaa kwenye swali moja. Ustadh Omar Muniu, swali moja moja tafadhali ndio tuingike. Anazungumza kuhusu masala ya Sabato. Anasema ya kwamba jana Waislamu wamesema porojo, wanauliza Sabato ni dini ama ni siku. Sasa muelimishe ni siku ama ni dini.
Haya, cameraman kidogo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namna hiyo saumu naona warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, sasa nimepata raha dunia. Alafu cameraman kidogo. Ndugu yetu anauliza swali. Sabato ni dini ama ni siku? Mpe mic.
Anayo.
Wewe unajua Sabato ni dini ama ni siku?
Bwana Yesu asifiwe.
Sijauliza we.
Wakristo kama walipo hapa hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Haya, mpe huyu. Hiyo andiko Bwana Yesu asifiwe. Mpe mic. Tutolee kwa Biblia.
Ndio. Au tumuonyeshe kwanza salamu alaykum.
Au tukuonyeshe. Hiyo sio salamu. Ututolee mahali Yesu alisema Bwana Yesu asifiwe.
Ni salamu ya Wakristo kama vile Waislamu wanasema takbir.
Haya, mpe huyu.
Sisi tunasema hivyo kwa sababu Wakristo ni wengi.
Mpe huyu.
Sawa.
11:28 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 11:28.
Ndio. 28. Ndio.
Inasema jitieni nira yangu,
Safi. Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, ndio na
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
kwa hivyo sisi Waislamu tumejifunza kwa Yesu 20:19.
Kitabu ni cha Yohana, nishafika 20:19.
Safi. Ndio. 20:19.
Hii hapa inasema hivi mwalimu, ikawa jioni
Naam. Sikiliza ndugu yangu pasta, ikawa jioni
siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
siku ile ya kwanza ya juma, ndio twende.
Akaja Yesu
Sikiliza mchungaji, Yesu akakuja
akasimama katikati yao
kama vile nimesimama hapa.
akawaambia,
Mchungaji, sikiliza salamu ya Yesu, akawaambia
amani iwe kwenu.
iwe kwenu. Hiyo ndiyo salamu, sio Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe ungetutolea kwa Biblia tupate kuelimika sisi Waislamu.
Na sisi pia tufahamu. Haya, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Cha pili akasema Sabato ni dini.
Ndio.
Maskini ya Mungu hajasoma Biblia. Kutoka 28
Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wake wa 8.
8.
Sisi hatuna choyo bana, tunamuonyesha tena maandiko matakatifu.
Hatuna choyo. Alafu mwalimu wangu, ningependa ufunguo wa Ibrania 5:11 alafu usome hapo chap chap.
Ndio. Naam. Haya, wacha tumsomee kwanza.
Safi.
Hii hapa inasema ikumbuke siku
Ndio. Nini? Ya
ya Sabato ni siku, sio dini bana.
kumbe Sabato ni sio Mpe mic. Sabato ni siku, sio dini.
Amen.
Barikiwa sana.
Sabato ni siku iliyotengwa na Jehova.
Waislamu takbiri, amekubali Sabato ni siku iliyotengwa. Sasa hiyo siku, mchungaji wangu, sasa hiyo siku
Ndio. Sabato ni siku iliyotengwa na Mungu, akiwa anaambia watu wote katika ulimwengu muitakase siku ya Sabato. Ni Mungu ndiye alisema ama ni mtu?
barikiwa sana. Barikiwa sana. Sasa hiyo siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya Sabato ni siku ya saba ambaye Mungu ameumba kila kitu chochote.
Ya saba.
Siku sita, siku ya saba akaipumzika na akaifunza watu ya kwamba mkumbuke Sabato muitakase.
Ndio. Ndio nauliza simple question as drinking of glass of water.
Yes.
Hiyo Sabato ni siku gani? Maana kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Saturday.
Hiyo ni siku ya Sabato ambayo Mungu ndo alitenga mwenyewe kabisa.
Unaamini Biblia? Waislamu anasema anaamini nini? Atoe Sabato ni Saturday. Tutolee.
Hizi hapa Biblia tatu tena version zote tumekupa hizi hapa.
Ndio hizo Biblia hapo. Version zote King James zote hizo. Tutolee Sabato Jumamosi.
Haya, andiko moja moja tu,
Moja tu, sisi tukuwa Wakristo.
tunaenda na wewe kanisani leo.
Sabato ni Jumamosi. Toa. Biblia ndio hizo.
1 2 3 4.
Waislamu takbiri. Toa andiko mchungaji.
Sema tu andiko moja.
Toa andiko moja.
Naam,
Sabato ni Jumamosi. Yaani kwa mfano hivi mwalimu wangu 62:9 Qurani.
ndio Qurani 62
Hey. 62:9, alafu nisalimie wazee wangu hapa kidogo.
nishafika, inasema
Umefika? Ndio, acha aende kugogo.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Sikiliza mchungaji, sisi Waislamu tunaenda wapi? Sikiliza.
Biblia zinaongezeka bana.
Mlio wa Biblia. Acha fanya research.
Zinaongezeka.
Changamka.
Inasema enyi mliamini,
Ndio. Sikiliza, hii ni Qur'ani, enyi mlioamini.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Sikiliza mchungaji, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala, yani ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala.
siku
Ndio.
ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Rudia tena. Rudia tena. Teremka na andiko. Ndio. Biashara. Kwa hivyo sisi Qur'ani imesema Ijumaa twende wapi?
Msikitini.
Atoe Jumamosi kwa Biblia, ndio hizo hapo mchungaji.
Saizi zimekuwa 7,
Ameenda kwa Google research ya.
moja tu andiko.
Hebu niwasalimie wazee wangu hapa.
Haya,
Nianze na huwa mwisho.
huyo wa mwisho tunafanana eh?
Naonyeshwa huyu. Haya, mpe huyu. Salamu alaikum.
Salam.
Akam Makaken Jatan nini Mkikuyu?
Sasa mimi naitwa Jatani. Jatani Roba. Haina shida.
Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kama nani? Mimi Muislamu kama Yesu, wewe?
Yesu si Muislamu, acha kwanza vitu mingi. Mimi niko na swali moja na huyu shehe kidogo hapa.
Kabla hujaenda kwa Yesu sio Muislamu. Sisi Waislamu tunapenda kwenda na ushahidi. Sawa eh? Mpe huyu, chukua baruani, mpe huyu kidogo.
Wacha masomo, hata hujaniuliza swali nitakujibu baadaye.
Haya.
I have a question.
A question.
Amesoma Sheikh hapa, amesoma a certain verse from the Bible and which is mimi sikubaliani na hiyo verse venye amesoma because haiko kwa Bible venye amesoma.
Yeah. Which verse?
Mimi nataka anitolee mahali Biblia inasema Yesu hakufa because yeye alisoma 1 Corinthians chapter 15 verse 15.
Which verse?
Lakini haisemi hivyo. Mimi nataka msomaji atusomee, kila mtu asikie, aanzie verse 14.
Ndio. Ndio.
Sikutaki Sheikh, unaweza kaa kando, mimi nampenda huyu.
Subiri kidogo.
Sawa,
Ananiogopa huyu. Uwanja wa vita, ukuje umejiandaa.
haina shida.
Umeuliza swali lako simple vizuri kabisa. Andiko wapi Yesu alikufa?
Sijauliza hivyo.
Umeulizaje? Mpe arudie.
Nimeuliza andiko kwa, hata sitaki Quran because Quran came 600 years later after the Bible.
Okay.
I want in the Bible, the Holy Bible, where Jesus never died.
Okay. Just a single verse.
Biblia inasema Yesu hakufa.
Jesus. Mpe huyu. Ukiona utasilimu.
Sitasilimu.
Ukiona utasilimu.
Sitasilimu. Nataka unitolee tu tafadhali.
Nikutolee. Mpe huyu.
Actually Sheikh alisema, alisoma Yesu hakufa.
Ndio. Safi. Na unaamini Biblia?
Naamini.
Mpe huyu. Waibrania 5:7.
Kitabu ni cha Waebrania
Tumuonyeshe Yesu hakufa. Waibrania 5:7. Soma andiko.
5 mstari wa 7.
Ndio.
Kitabu ni cha Waebrania.
Ndio.
Ninasoma kama ilivyoandikwa, na yeye asikilize kwa makini.
Safi. Sikiliza kwa makini.
Inasema yeye,
Nini? Ukisikia yeye huyo ni Yesu, yeye yani Yesu.
yani Yesu, siku hizo za mwili wake
Yesu katika siku za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi
Safi. Yesu alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, twende.
na dua pamoja na kulia sana na machozi, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa
Ndio. Ndio. Safi. Kwa jinsi
alivyokuwa mcha Mungu.
mcha Mungu. Kwa hivyo Yesu alisikilizwa na Mungu akaondolewa umauti.
Umauti.
Baada ya kuondolewa umauti alichukuliwa na nani? Matendo ya Mitume 1:8.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 1:8.
Hey.
Tulia tu, tulia tu.
Tulia tu. Umeuliza swali.
1:8, alafu nakupa maiki.
Tunakuonyesha Yesu ananyanyuka.
Inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Ndio. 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 Nani? Yesu anaambia lakini atakujilia juu yenu akisha kuajilia Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
Anaambia wanafunzi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Twende. Safi. Ndio. Hey. Teremka.
Akisha kusema hayo,
Yesu akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama, akainuliwa,
safi. Yesu akakujiwa na malaika wakamuinua. Twende.
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Ndio. Hey. Ndio, wanafunzi wamekaa kama hapa. Yesu anainuliwa, akachukuliwa, hakufa, hajaonja mauti. Maana alikuwa anaomba Mungu, Mungu akamuondolea mauti. Akawaambia, enyi wana wa Israeli mliokaa hapa, Yesu ndio ananyanyuliwa. Maliza andiko.
Inazidi na kusema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Ndio. Kama vile watu wako hapa, watu wanakaza macho mbinguni.
yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Ndio. Watu wawili, yani malaika, wakasimama pamoja na Yesu.
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitizama mbinguni?
Safi. Nini? Enyi watu wa Galilaya, mbona mmetizama mkitizama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa
Sikiliza, huyu Yesu aliyechukuliwa
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
kutoka kwenu kwenda juu mbinguni nini hivi?
atakuja jinsi hiyo hiyo,
Kwa hivyo Yesu vile alienda ndivyo atarudi, hakuonja umauti.
atarudi. Bana.
Mimi nakuomba kitu moja. Kama uelewi Biblia, tafadhali wacha kupoteza watu hapa. You will be held accountable. There's accountability at the end of the earth. Angalia.
Haya,
Nyamaza, abuya nyamaza.
tulia kidogo, tulia kidogo.
Angalia, Sheikh.
Waislamu, nimesoma Biblia sijasoma? Nimesoma nini? Biblia, sawa eh? Swali kidogo tu, swali kidogo tu, kidogo kidogo tu kabla hajasema.
Sawa, sawa. Wacha niseme kitu. Wacha niseme kitu.
Yesu alikuwa mcha Mungu?
Kidogo tu.
Yesu alikuwa mcha Mungu? Ongea na maiki.
Alikuwa mcha Mungu.
Akiomba Mungu, Mungu alikuwa anamsikiza.
Yeah.
Na andiko imesemaje? Alimuomba yeye aliyemtolea katika maombi na dua, akamlilia sana, akamuokoa kwa jinsi alivyokuwa mcha nani?
Mcha Mungu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mcha nani?
Mcha Mungu hata wacha kuzungumza mahali moja.
Waislamu takbir! Yesu alikuwa mcha Mungu.
Angalia, wacha. Anko nisikize, angalia. Hapo umesoma Hebrews chapter 7 chapter 5.
Mpaka umenipea jina lako.
Angalia. Wacha kuongea kenye hujui. Hiyo verse haikusema Yesu hakukufa. Hapo angesoma Yesu hakukufa, ningeamini.
Ukiamini.
Angalia, alafu ya pili ulisoma Act of the Apostles. Unajua Act of the Apostles iliandikwa siku gani?
14 years baada ya Yesu kuondoka.
Angalia, after the death and resurrection of Jesus is when the Act of Apostles was being written.
Yeah. Okay.
So ukisema hapo unasoma mahali ya ati Yesu baada ya kufufuka alipatana wanafunzi wake ndio akapaa juu mbinguni.
Ndio.
Baada ya kupatia commandment, God proclaimed the nation to the whole nation.
Ndio. Ndio.
Tusome saa hizi Luke chapter 24 uone. Read for us Luke chapter 24.
Aya, mpe, mpe, mpe.
Acha.
Wacha asome.
Naomba kitu moja, naomba kitu moja.
Mpe asome. Si usomewe.
Nataka
Waislamu takbir. Anaogopa huyu.
nisomee.
Inasema hivi, on the first day of the week, very early in the morning, the women took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus.
Aha.
They did not find the body of the Lord Jesus.
Okay.
While they were wondering about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
In their fright, the women bowed down from their faces to the ground, but the men said to them, why do you look for the living among the dead? He is not here.
Aha.
He has risen.
From?
Remember how he told you while he was still with you in Galilee.
Aha.
The Son of Man must be delivered over to the hands of sinners, be crucified, and the third day be raised again.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Haya, mpe mic. Andiko imesema na siku ya tatu atafufuka. Siongee na maiki.
Yeah, atafufuka. Na actually alifufuka.
Atafufuka, sawa eh?
Yeah.
Hiyo andiko umetoa hiyo hiyo. Umetoa Luka 24, si ni kweli? Umeshaiona maiti akikula nyama?
Maiti. Maiti kama imekufa imekufa.
Maiti kama imekufa imekufa.
Na Biblia haikusema maiti.
Mtu subiri, subiri.
Tafadhali. Please. Aha.
Mtu amefufuka anaitwaje?
Maiti.
Mpe huyu. Mtu mwenye amefufuka anaitwaje?
Mtu mwenye amefufuka. Resurrected person.
Resurrected person.
Yeah.
Ametokana na umaiti, si ni kweli?
Yeah, ametoka mauti.
Ah, mpe huyu 24 hapo hapo 38.
Hapa 24:38 inasema
Hapo hapo. Safi. Yaani amejichimbia shimo, anaingia mwenyewe. Twende.
haya, akawaambia, naomba Waislamu tutulie, tutulie tu, tulie tu, tusikilize raha ya maandiko.
Hey. Nini? Watu watulie. Hey, twende. Na ndio.
Inasema akawaambia, mbona mnafadhaika
Nini? Huyu ni Yesu anauliza watu, mbona mnafadhaika?
na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Tazameni
Ndiyo, hebu simama ndugu yangu. Kuja hapa kidogo. Yesu anasema tazameni.
mikono yangu,
Yesu anaonyesha mikono yake. Twende.
tazameni mikono yangu
Yesu anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu.
na miguu yangu, na ya kuwa mimi ni mimi mwenyewe.
Ndiyo. Yesu anasema ni mimi mwenyewe, sijakufa. Ametokea wanafunzi wake ya kuwa ni mimi mwenyewe. Twende.
Nishikeni, shikeni muone,
Nishikeni, shikeni muone.
kwa kuwa roho haina mwili,
Roho na damu. Maliza.
roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo
Twende. Kwa hivyo Yesu alikuwa na mwili na mifupa.
na mifupa.
Teremka.
Na baada ya kusema hayo,
Na baada ya Yesu kusema hayo,
aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Yesu akaonyesha mikono yake na miguu yake. Twende.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Lakini wanafunzi wakafurahi sana, hawakuwa wanaamini, wakafurahi sana. Twende.
huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Ndiyo. Nini? Yesu akauliza, kwena irio cio mundu angĩrũma haha?
Kuna chakula chochote hapa?
Kuna chakula mtu anaweza kula hapa?
Sagale nje.
Mzee ana understand Kikuyu. Yesu anauliza kuna chakula chochote hapa?
Sagale njira.
Twende.
Kuna chakula chochote hapa?
Ndiyo.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa
Yesu akafanyaje? Yesu akachukua samaki.
akala mbele zao.
Na huyu anasema Yesu alikufa.
Alikupa.
Maiti gani anakula nyama?
Atujibu, atuambie leo.
Atujibu. Mpe mic. Mpe mic.
Angalia, Sheikh.
Mpe mic.
Sawa. To relax, to relax, to relax. Hii ni simple. This is Sheikh, asante.
Haya, Waislamu kwanza tusubiri kidogo, niongee na Waislamu. Subiri kidogo, kidogo tu. Haya, Waislamu kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mkutano wa amani. Kama mtu ako na swali huku nje nje, aingie ndani. Sawa eh? Hata mzee anaunga. Niwete kiroho sio? Mzee anakubali. Kwa hivyo ukiwa na swali huko nje ingia ndani. Usibishane ukiwa nje. Mzee macho nne. Macho nne. Haya, tafadhali subiri tu. Alafu Waislamu. Haya, safi kabisa. Waislamu kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana hii ni dawa ya kuwafundisha Allah ni lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad.
Naelewa.
Haya, unaelewa kabisa. Haya, asante sana. Hapa kuna utaratibu wake. Ukiwa kwenye meza hapo unakuja kuuliza swali, sawa? So mwalimu, endelea naye.
Ulikuwa unataka kumuuliza nini? Muulize.
Haya, mimi nimemuuliza simple question as drinking of glass of water. Wewe umesema Yesu alikufa, si ndio umesema?
Nimesema Yesu amekufa. Actually mimi sijasema, andiko ndio limesema
Imesema Yesu alifanya nini?
alikufa na akafufuka.
Alikufa. Baada ya kutokea wanafunzi wake akaitisha nini?
Chakula kula.
Kuna maiti gani anatoka kaburini anakula?
Wakati ameitisha chakula, Yesu si maiti, ashafufuka. Hivyo ndio neno nasema.
Ndiyo, ametoka kaburini, ametoka kaburini. Lazaro si alifufuliwa?
Yeah.
Alikula?
Alikula?
Wapi andiko?
Sawa.
Tupe andiko. Lazaro alikula baada ya kutoka kaburini. Ameingia research. Waislamu takbir.
John sielewi research na isoma hapa nitakuonyesha.
Haya, mpe maiki huyu. Wacha nimsalimie ndugu yetu alafu mwalimu njoo.
Bana.
Mwalimu njoo.
Mambo adhimu.
Karibu kidogo mwalimu wangu.
Haya, Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Mashaallah, wanazidi kuelewa. Hawa ndugu zetu waliokuja wanazidi kuelewa. Nafikiri shirika, hebu mpatie Jatani.
Anayo.
Ndugu Jatani. Ndugu Jatani.
Ni mjibu yake.
Unamjibu eh? Ah, sasa tafuta mpatie mwenzako. Kwanza alafu nakuja kwako.
Some John chapter 12 verse 1 to 3.
Okay. Hebu
Yes.
fanya hivi, tuna msomaji pale, tunaomba kidogo atakusomea, akisoma makosa utanini tu mara moja, sema haraka haraka.
Utanirekebisha.
Yaani ilikuwa ndio ashuke nayo alafu tena nayo. Maliza.
Haya.
Umechangamsha alafu shuke nayo. Teremka.
John 12 verse 1 to 9.
Haya.
John 12, Yohana 12 kutoka kwanza mpaka 9.
Kwani ni taarifa ya habari? Haya.
Sasa twende hivyo, tunataka ushahidi tu.
Hatuwezi kusoma yote bana, tuonyeshe tu andiko moja kwamba no, that's wastage of time.
Soma 9.
That is wastage of time. Waseme tu ni andiko gani? Au mwalimu unasemaje? Nisome yote?
Angalia, hatuwezi kusoma hivyo unavyotaka.
Hatuwezi kusoma andiko zote.
Point yako iko wapi? Point yako iko kwa 9, msome 9 mwalimu.
Angalia, mwalimu aliuliza wakati Lazaro alifufuka wapi alikula chakula? Hiyo 1 to 9 inatuonyesha Yesu alikula.
Sawa.
They eat dinner with the sisters of Lazarus and Lazarus himself was there.
Hebu subiri kidogo. Umesema dini yako dini gani? Hebu upe mic. Umesema dini yako dini gani?
Usinipeleke kwingine mzee, to the death and resurrection of Jesus.
Haya.
Full stop.
Hebu mpe huyo, mpe mic. Sasa ndugu yangu, unajua kitu kimoja mzee.
Story ya dini ya cheo hapa.
Hebu tulieni, tulieni. Kumbe nyinyi hamna dini. Na hii mkutano ni wa dini ama sivyo Waislamu?
Ni kweli ya dini, hawana dini, kwamba wa inna ilaihi rajiun.
Hii mkutano ni ya dini ama si ya dini? Na wao hawana nini? Maskini, inna lillahi. Sasa mtakana kwanza mpate dini, hamna dini, hamna mwalimu, hawana dini, hawana Mungu, hawana kitabu.
Inafaliwa tuwape dini kwanza, ndio
Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Mpe huyo pasta huyo.
Pasta anayo,
Mpe pasta. Hamtatuletea masharti mnavyotaka hapa jamani. Hataki masharti.
haitasema kwamba
Angalia, mimi siwezi chukua kwa sababu mmekataa hata hii kusoma.
Soma.
Ni nini mnaniulizia?
Soma mwalimu, soma, soma.
haya, tusome.
Soma. Soma.
Haya, tunasoma kwa raha zenu, msipapatike.
Wasomee.
Haya, inasema basi watu wengi katika Wayahudi, yani hapa tukipata Lazaro kala, ajabu itatokea.
Usipate wasiwasi. Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Ndio. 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 Maliza.
Na wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Ndio. Akakula.
Sasa wapi?
Verse 2.
Alala. Inasema basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika na Lazaro alikuwa
Angalia, context inasema they prepared a dinner for Jesus, Lazaro, his sisters. So huwezi niambia it was on the table. Although Bible kusema it was on the table.
Kienda ile 1 Corinthians 15. Hiyo 1 Corinthians sasa hii tukirudi hapo imeambiwa if Jesus did, if kama, na hiyo ndio Kiswahili kama pale juu.
Ndio.
Ngoja nimalize point yangu.
Useni sipati kwa sauti kidogo. Anasema andiko limesema ka 15:15.
kama hii hapa Tunarudi tu hapo, si wabishi.
Ndio. Hapo hapo.
15 15.
Anza 14. Anasema anza 14.
14.
Anza 14.
Nzuri kabisa. Haya, inasema tena kama Kristo hakufufuka.
Ndio. Hiyo ni ngapi?
14.
Endelea.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Ndio. Maliza 15. Ni bure.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio. Ati tumefanyaje?
Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ati tumefanyaje?
Tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Teremka.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Ndio. Ndio. Ambaye
ambaye hakumfufua.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Sasa
Waislamu atulia kwanza, nakuja. Jatani. Jatani na kusilimisha, tulia. Tumeonekana mashahidi wa uongo wa nini?
wa Mungu.
Kwa maana tumemshuhudia Mungu wa uongo ya kuwa alifanyaje?
Alimfufua Kristo hakumfufua.
Ambaye Waislamu takbir. Waislamu, kabla sijarudi kwa Jatani, nataka Jatani ndio namtaka huyu. Kwanza nakuja kwako Jatani, subiri. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu.
Waislamu wengi.
Waislamu takbir.
Alhamdulillah.
Waislamu, mimi naomba kitu kimoja kwenu. Wallahi mkiwa nje nyamazeni Waislamu, tuacheni walimu kazi. Kwa maana hawa tumekutana nao zaidi yao. Kwa hiyo Waislamu mlioko nje fanyeni subra. Naomba Sheikh wangu tafadhali, Sheikh Haji aweze kutulia. Achana mada nje tutaki. Waislamu hebu mkono juu. Inshallah, Waislamu mkono juu. Mashaallah. Inshallah Waislamu kama mlivyosikia.
Bure.
Maliza.
Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Tulieni Waislamu, hebu jamani Waislamu tusiwe na jazba. Tumefunga, tuko kwenye saumu, tunafaa tuwe wapole.
Ewa. Naam.
Waislamu hawa watu hawa watamshinda Abu Jahal.
Hawawezi.
Watamshinda Abu Jahal wale walikuwa wakimfanyia mtume vitimbi mbele yake.
Hawawezi.
Kwa hivyo hawa watu wapateni subra, huenda pengine ndio ikawa mwongozo ya kuongoza watu wengine.
Hawafiki bana.
Tufanyeni tu subra inshallah. Unaona pesa tayari ashatoa hata sadaka, ni kumaanisha atasilimu tu. Teremka.
Ashakaribia. Inasema kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ndio. Ndio.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ndio. Mpe. Ikiwa wafu wafanye nini? Haya.
Bado.
Hawafiki, hautaki 15 eh?
Haya,
Ataenda 20.
haya.
Maliza.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Ndio. Maliza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, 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 wamepotea,
Ndio. Ala, ati Wakristo wamefanyaje? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Teremka sasa mpaka 20.
Subiri, subiri, uliitisha mwenyewe.
Tulia. Wazee, isheni jazba, hata jazba. Acheni jazba. Tulieni.
Mtoto akililia wembe,
Andika ile mpaka 20 sasa.
mtoto akililia wembe tunampa yake.
Akili wewe unafanyaje Huseni?
Inasema wamepotea.
Ndio. Maliza.
Kama katika maisha haya tutamtumainia Kristo, sisi wa Kristo tu maskini kuliko watu wote.
Sisi tu Waislamu takbir. Teremka.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndio. Limbuko lao mpe. Mpe sasa.
Walimu, kitu moja naomba walimu wako asome kenye iko kwa nini kwenye Biblia.
Asome Kiingereza, mpe asome Kiingereza. Mpe asome Kiingereza. Tulia, wacha asome Kiingereza.
More than that, we are then found be false witnesses about God, for we have testified about God that he raised Christ from the dead, but he did not raise him.
He did not what?
If in fact the dead are not raised, wait, wait.
He did not, my brother, he did not what? He did not what?
Si wacha nisome bana.
Rudi, repeat again.
If he was not raised, yeah, if he was not, haimaanishi kwamba hakufanya nini?
Repeat again.
Hakufufuliwa.
Ndio.
Haimaanishi kwamba hakufufuliwa. Aya, namba nini inasema? For if the dead are not raised, then Christ has not been raised either. And if Christ has not been raised, your faith is futile, you are still in your sins.
Asante.
Then those also who have fallen asleep in Christ are lost. If only for this life we have hope in Christ, we are of all people most to be pitied.
Halo.
20 inasema, but Christ has indeed Been raised from the dead, the first fruits of those who have fallen asleep.
Inasemaje? Eh. The first fruit of what?
Of those who have fallen asleep.
Rudi 15 18 what? Rudi 18 hapo juu. 15 18.
But Christ has indeed been raised from the dead. Hiyo umeelewa?
15 15. Subiri.
Hiyo umeelewa?
Naelewa ya kwamba Kristo sasa, subiri.
He has been raised.
Ngoja ngoja. Kristo amefufuka, lakini sasa Kristo amefufuka. Limbuko lao waliofanyaje? Limbuko lao waliofanyaje? Waislamu takbiri.
The first fruit.
Soma Kiswahili, mpe huyo maiki.
Acha nisome.
Soma.
Niko nayo.
Kuna Kiswahili hapa.
Niko na Kiswahili, acha nisome.
Waislamu tulieni, Waislamu. Waislamu ataelewa ama ataelewa? Ataelewa, andiko ni yake. Mpatie maiki.
First Corinthians.
Acha soma hata Kiingereza inamkaranga vizuri. Ampe Biblia Kiswahili asome.
Haya, niko nayo hapa.
Uko nayo?
Wakorintho wa kwanza 15, si ndio?
Sasa kwanza kidogo my brother, wait a minute. Unaamini Paulo ama unaamini Yesu?
Naamini Paulo na naamini Yesu.
Sasa hebu
Manake Paulo alihubiri injili ya Yesu Kristo.
nataka usome Biblia, subiri.
Hakuleta injili yake.
Soma Kiingereza hiyo yako, John 7 verse 33. Mzee, tulia, tulia tafadhali. Mbona nataka hivyo? Soma John 3 7 verse 33.
John 7:33.
Alafu nifafanue nasema, Waislamu tulieni tu.
So lengo lako ni gani? 7?
33.
Sawa, tutakupatia sahihi tu. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Yesu akasemaje? Maliza. Anaenda kwa nani?
Kwake yeye aliyempeleka.
Huyo aliyempeleka ni nani?
Wewe unajua ni nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Maliza andiko.
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Hawa wanamsubiri. Waislamu takbiri. Yesu anasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, si ndio?
Na
Tulia. Si sawa eh? Kisha nenda zangu kwa aliyefanyaje?
Hamwezi mkaja.
Ngoja kidogo. Nenda zangu kwa yeye aliyefanyaje?
Aliyenipeleka
Mtanitafuta wala mtafanyaje?
hamtanipata.
Kumbe unatafuta muue lakini hawatafanyaje?
Sawa. Sasa context.
Waislamu takbir.
Wait.
Waislamu takbir.
Sawa sawa.
Wait a minute Jatani. Subiri Jatani. Kumbe Yesu anasema mtanitafuta wala hamtafanyaje? Hamtafanyaje? Na walimpataje sasa? Yesu ni mkweli Jatani? Yesu ni mkweli ama ni mwongo?
Yesu ni mkweli.
Anasema watamtafuta wala watafanyaje?
Utampata.
Na kumbe hakufanyaje? Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha.
Sheikh, Sheikh, ukiuliza mtu sawa, sina moto, angalia.
Akaa chini, kiti imekuwa moto.
Ukiuliza mtu swali, give us time so that we can answer.
Haya, nakupa time.
Sawa? Angalia. Ulimuuliza, ulimwambia some Yohana 7:33.
Ndio.
Hapo Yesu alisema nitaenda na mtanipata.
Hamta nipata, ni kweli.
Wewe ukisoma hiyo verse, what do you mean?
Mimi namaanisha hivi, yaani Yesu anasema wale wanamtafuta.
Unasoma in which context?
Ngoja subiri, tulia basi, wait a minute. Sit down, sit down my brother.
Sawa. Haina shida.
Sit down.
Sawa, sina.
Sawa. Hebu sema tutulie. Nasema hivi, andiko Yesu anasema mwenyewe anaambia Wayahudi. Sawa eh? Kwa nini Yesu aambie Wayahudi hayo maneno? 7:1.
Usiende kwingine, niambie context hiyo.
Codex hiyo hata kufa.
Why? Mbona unaenda hivi na hivi?
Hata kufa.
Usiende hivyo. Hapo chini mimi nitakuonyesha.
Onesha.
Angalia.
Leta.
Yesu alikuwa anaongea na Farisi. Mtaniona kidogo, baadaye mtaniona. Alisema hivyo.
Anaenda wapi? Alisema anaenda wapi?
Anaenda kwa Baba.
Ngoja subiri.
Sawa.
Watamtafuta wale watafanyaje?
Hawatampata.
Kumbe subiri.
Sawa.
Kumbe hao Mafarisi wanataka kuua nani?
Walimua Yesu.
Wanamtafuta watafanyaje? Na Eva aliyeiko watafanyaje? Leta mpe mic huyo.
Sasa angalia.
Haya, mpe mic huyo. Mpe mic dakika moja.
Sitampatia wacha nijibu. Wacha nijibu. Si wacha nijibu.
Leta swali lingine Jatani. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Si wacha nijibu.
Kaa chini. Jibu sasa. Jibu. Waislamu.
Angalia. Mwalimu, nataka
Dadangu jambo.
venye pastor alisema we going to be an accountability for all this.
Dada.
Kenye tunafanya there will be accountability.
Hawezi salimia.
Tafadhali wacha tupeleke polepole ya watu because their sources will go to be accountability for them.
Haya. Sawa.
Angalia. Biblia inasema Yesu aliwaambia Farisi, mtanitafuta mtanikosa.
Kwa nini walikuwa wanamtafuta?
Angalia, angalia, hata ukisema wanamtafuta alafu wanamkosa haimaanishi hakukufa.
Ngoja subiri kidogo.
That's our kenye tunajadiliana hapa ni Yesu alikufa ama hakukufa.
Ngoja kidogo. Mpe sasa mic.
Hiyo ndio tunataka.
Mpe mic huyo sasa. Mpe dakika moja, mpe mic huyo.
Acha kuleta
Nipe mic.
Waislamu takbir.
Hiyo si ice cream.
Waislamu takbir. Waislamu tulizeni jazba, walimu wamefika. Jatani ameelewa, andiko katika 7:33 Yesu anasema, rudia tena Huseni.
7:33.
Ndio.
Nimpe raha duniani.
Mpe raha duniani.
7:33 hii hapa.
Na Kenya kuna raha zaidi. Inasemaje?
Inasema basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Tena tulia, nenda msalabani ama nenda kwake alinipeleka.
Kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta,
Wakati Yesu ashakwenda kwake yeye aliyepelekwa, ambaye kwamba ni Mungu, atafanyaje?
mtanitafuta wala hamtaniona.
Wala hiyo tumemaliza. Leteni swali lingine kwa siku ya leo. Leo tumesema kwamba subiri Jatani. Tulivi, wewe tulia macho ile bana. Shindano ikiingia tulia. Mwambie kae chini, akae chini. Kae chini, karibu, karibu, karibu. Msimsukume, wacha kae chini. Akae chini. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wacha nimpe Saidi kidogo asalimie. Asante, tulia.
Niko na swali kidogo.
Oh, kuna Saidi tena hapa. Mashaallah. Hakuna wasiwasi.
Mwalimu, niko na swali yangu. I have a question for you.
Mpe.
Anayo swali, anayo maiki.
Mwalimu,
Haya, ongea Kiswahili, kaa chini. Nikupatie.
angalia, angalia mwalimu. Sitakaa, angalia. Sawa. Angalia mwalimu. Mwalimu. Sasa mkiongea mtaelewa hizi vitu. Sawa. Mwalimu, niko na swali ya mwisho tunaenda.
Aleta swali.
Sawa, angalia. Ulisema Yesu hakukufa.
Hiyo si kusema, leta swali.
Angalia, nataka kuleta kutoka nini point. Ulisema Yesu hakukufa, of which you never prove for us from the Bible that Jesus died. That Jesus was never hakukufa. Lakini nataka kuuliza swali moja. Kama wewe Muislamu, you believe in Quran. Maandiko ya Quran yanasema Yesu hakukufa bali mwingine alikufa mahali yake.
Ndio.
Quran inasema hivyo.
Ndio, ndio.
Ile sura ulisoma chapter 4, sura 4.
Ndio.
Sasa nataka kuuliza swali moja. Mimi nataka witness, eye witness kutoka Quran wataje mtu mmoja mwenye ameona Yesu hakukufa bali alipandishwa juu mbinguni kwa Quran.
Mpe huyo. Sasa Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa witness ni Mungu mwenyewe.
Ashaelewa mwenyewe, Mungu mwenyewe.
Witness ni Mungu mwenyewe. Qur'ani 3:55.
Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
Mwenyezi Mungu anatosha, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Waislamu, kuna haja ya kutegemea binadamu?
Wakafa billahi shahida,
Tumtegemee nani? Nataka kuinjika mwanangu nilishuka.
wakafa billahi shahida.
Teremka.
Yaani hamna tatizo katika hilo wala shaka.
Teremka.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Ndio.
Allahu Akbar. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Jamani, huyu ni Mwenyezi Mungu aliposema. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema.
Mwenyezi Mungu aliposema, kwanza atie hilo nukta.
Ndio. Tia nukta. Huyu kwanza ndio.
Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui,
Waislamu takbir. Maliza.
hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu, nitakuleta kwangu
Ndio. Na mimi nitakufanyaje? Na Biblia imesema Yesu anasema ataenda kwa nani?
kwa yeye aliyempeleka, hawatamuona
Watamtafuta wala watafanyaje? Na Mwenyezi Mungu anasema ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kufanyaje?
wa kuishi, hawatakuua hao maadui kamwe, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Hawatakufanyaje? Maliza andiko Huseni. Nitakutakasa. Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Anauliza huyu aliyesulubiwa kinyume cha Yesu ni nani? Au vipi mwalimu?
Ndiyo mbona tunampa.
15:21 Marko, alafu niinjike 9. Tunaona wewe na habari. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tulia, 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 tulia baba,
15:21 kitabu ni cha Mariko, inasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Teremka mwalimu. Kuna walimu wengi. Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Teremka mwalimu.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Ndio. Anayeletwa ni nani?
Simoni Mkirene, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo iliyotiwa manemane Asipokee.
Maliza. Ndiyo. Asifanyaje? Wakafanyaje?
Wakamsulubisha maskini wa Mungu.
Waislamu, inna lillahi. Anayesulubiwa hapo ni nani?
Simoni Mkirene, Sio Yesu.
Sio nani? Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi inshallah?